As-sajdatu thaniya, sijda ya pili. Thumma yukabbiru wujuban, kisha alete takbira kwa hali ya wajibu, yani wajibu aseme Allahu akbar. Wayarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir ahyanan, na ainue mikono yake pamoja na hii takbir ahyanan, baadhi ya wakati. Si vibaya akafanya hivyo akiwa ametoka kwenye sijida ya pili, ainue tena mikono baadhi ya wakati. Mtu afanye hivyo hakuna ubaya, kama anavyoinua mikono wakati wa takbiratul ihram. Tumefahamiana? Wayasjudu sajdata thaniya, na asujudu sijida ya pili. Wa hiya ruknun aidha, nayo ni nguzo vile vile. Wayasna'u fiha ma sana'a fil ula, wayasna'u fiha, na afanye hapo katika sijida ya pili, ma sana'a fil ula, yale aliyoyafanya katika ile ya mwanzo. Jilsatul istiraha, kitako cha mapumziko. Jilsatul istiraha, kitako cha mapumziko. Katika swala kuna kitako kinaitwa kitako cha mapumziko, na neno hili la alistiraha au jina hili halikuja katika hadithi, ila wamelitaja fuqaha wanawazuoni. Kile kitako wakakiita jilsatul istiraha, kitako cha mapumziko, kama walivyoziita rakaa mbili za kuingia msikitini, sunnatu tahiyatu almasjid, maamkizi ya msikiti. Unauamkia msikiti, usikae mpaka uamkie. Tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti. Hakuna hadithi inasema rakaa mbili hizi ni maamkizi ya msikiti, lakini kwa kuwa hufanywa kwa lengo kama fulani hivi, basi wanawazuoni wakatoa jina jilsatul istiraha, kitako cha mapumziko. Kwa kuwa kinalenga kitako hiki jambo fulani, basi tukipe kitako hiki jina hili, jilsatul istiraha. Fa idha rafa'a ra'sahu min as-sajdati ath-thaniya, anapoinua kichwa chake kutoka katika sijida ya pili, wa arada an-nuhuda, na akataka kuinuka, ila rak'ati thaniya, kuja katika rakaa ya pili, ataka kusimama juu kwenye rakaa ya pili, kabbara, anatakiwa alete takbira wujuban, na kufanya hivyo ni wajib, wajib katika wajibati sala. Aseme Allahu akbar, atoke chini kuja juu. Wayarfa'u yadayhi ahyanan, na ainue mikono yake miwili ahyanan, baadhi ya wakati pia afanye hivyo, hakuna ubaya. Baadhi ya wakati ziko sehemu ndio zimekokotezwa nne, na jana pia tumezikumbushia sehemu nne muakkada. Hizo sio kwamba ahyanan, hiyo fanya kila swala fanya, lakini hii ya kuinua kutoka chini kwenye sijida kuja juu ahyanan, baadhi ya nafasi wakati unafanya, baadhi wakati unaacha. Dhahiri. Tayib. Wayastawi qabla an yanhada qa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi. Hiki kitako ndio kinachoitwa jilsatul istiraha. Wayastawi, na astawi, qabla an yanhadha. Kustawi hapa kwa maana kuwa sawa, awe sawa, alingamane sawa. Qabla an yanhadha, kabla ya kuinuka, yani kuja juu. Qa'idan, astawi akiwa amekaa, amekalia nini? Ala rijlihi liyusra, au kalie mguu wake wa kushoto. Mu'tadilan, akiwa amenyooka vyema kwenye hicho kitako, asipinde pinde. Hata yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi, mpaka kila kiungo kirejee mahala pake, kisha ndo asimame kwenda wapi? Juu. Hicho kitako ndicho kinachoitwa al-istiraha. Baadhi wamesema ni sunna, baadhi wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo kwa mazingira aliyokuwa nayo.
Kipindi hicho akifanya haya kwamba akitoka katika sijida haendi moja kwa moja mpaka juu, mpaka akae kidogo alafu ndio asimame kidogo ndio asimame, ni kwa sababu alikuwa katika marhala tayari ya utu uzima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alikuwa shafika kwenye marhala ya utu uzima. Kwa hiyo kutoka kwenye sijida moja kwa moja umpandishe juu mtu mzima, shughuli, apumzike kidogo alafu ndio aende zake juu. Wengine wakasema hii ni sunna, kwa hiyo itafaa siku moja moja mtu siku nyingine aende moja kwa moja, siku nyingine aanze hivi kwanza kisha ndio aende juu. Tumeelewana hapa? Haya wameyasema baadhi shurah. Ar-rak'atu thaniya, rakaa ya pili. Ar-rak'atu thaniya, rakaa ya pili. Thumma yanhadu, kisha ainyanyuke au ainuke. Mu'tamidan 'ala al-ardi biyadayhi, akiwa ameegemea kuiegemea ardhi, biyadaihi, kwa mikono yake, ashikilie ardhi kwa mikono yake, ndio maana yake. Almaqbudataini, aliyoikunja mkono, kwa maana tunazungumzia kiganja hapa, mkono tunazungumzia kiganja. Almaqbudataini, aliyoikunja, huu umekunjwa, huu umekunjwa. Kama yakbiduhuma alajinu, kama anavyoikunja alajinu, mponda ngano, mkanda ngano. Ila rak'ati thania, aegemee ardhini kwa mikono yake miwili aliyoikunja ngumi. Ila rak'ati thania, kuja juu rakaa ya pili. Wa hiya ruknun, nayo hiyo rakaa ya pili ni nguzo. Warabu zamani wanapokuwa wanakanda ngano wanatumia kwa mikono pap pap. Sio sisi kina mama wetu tunawaona sisi wanasukuma tu, wanafanya changanya changanya kwa vidole na wafanya kwa vidole. Wao walikuwa wanatumia nini kama ngumi hivi kupondea ngano. Kwa hiyo unapokuja juu basi watakiwa uwe ni ajin, mithili ya mkanda ngano. Unavikusanya vidole vyako kisha unakuja juu kupitia mgongo wa viganja vyako vyenye vidole ulivyovikunja. Na ndivyo alivyoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja baadhi ya ulama hadithi hii hawaikubali, wanaidhoofisha katika Ahlus Sunna. Wengine wakasema yafaa muda wa kuwa watakiwa ushikilie tu ardhini, kwa hiyo ukiashiria vidole vyako kuja juu sawa, ukifanya hivyo pia sawa. Mbaya ni yule ambaye anamkataza mtu, wewe acha kufanya hivyo. Na wengine wakawa wanawaashiria vidole Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba watu wagomvi wagomvi, wamekaa kigomvi ugomvi tu, ngumi mpaka katika swala. Ili wakitoka hapo basi angalia wagomvi tu, watengeneza nakos, watengeneza nakos. Hili ni sunna. Wayasna'u fiha ma sana'a fil ula, na afanye katika rakaa ya kwanza. Kabla kwenda hapo, masala ya kuinuka kutoka chini kuja juu, watu wa madhehebu wamekhtalifiana. Alimamu Malik na Alimamu Shafi'i na Alimamu Abu Hanifa, wangapi hao? Wangapi? Alimamu Malik, Alimamu Shafi'i na Alimamu Abu Hanifa, wangapi? Watatu. Hawa wanasema mtu anapotaka kusimama aiegemee mikono yake, aanze kwenye mikono ajiegemeze ili ajinyanyue. Tumefahamiana vizuri hapa? Na Wafuasi wa al-Imamu Abu Hanifa, yani kuna Abu Hanifa na kuna Hanafia. Abu Hanifa ni imamu mwenyewe wa madhehebu, Hanafia ni wafuasi wa madhehebu, Shafi'i ni mwenyewe mwenye madhehebu, Shafi'ia wafuasi wake. Kwa hiyo Hanafia wafuasi wa al-Imamu Abu Hanifa wao wamesema haitakikani kuja juu kuegemea mikono, bali yatakikana aegemee magoti ndio aje juu. Hanafia hao wamemkhalifu nani? Imam Abu Hanifa, pia Imam Malik, pia wamemkhalifu Imam Shafi'i rahimahullah. Hanabila ni wafuasi wa madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, wanaitwa Hanabila. Hanabila wao wanaonelea kwamba mtu kutoka chini kuja juu aegemee sudur qadamaihi, vifua vya nyayo zake. Tuonyeshe hapa Abu Fatma, toka kwenye sijida, tegemea kifua cha miguu yako uje juu. Umeona hivyo? Nani wanasema hivyo? Hanabila. Tuoneshe wanavyosema Hanafia. Hanafia. Naam. Tumeona jamani, eh? Tumeona vizuri magoti, yani sehemu kubwa support itoke kwenye magoti. Hanafia wanasema hivyo. Lakini wakatoa angalizo Hanabila, isipokuwa kama hilo wamesema Hanabila aegemee vifua vya nyayo zake mbili, huku akiwa anachukua sapoti yake kutoka kwenye magoti yake mawili. Hilo latakikana alifanye, illa ayashuqa alaihi, isipokuwa kama hili litakuwa kwake ni zito, haliwezi, basi anaweza akaja akainuka kwa mikono yake. Lakini haswa inavyotakikana uitumie mikono yako kuja juu, kwa kuwa Mtume alikuwa kana yaajinu, anapotoka chini kuja juu, yaajinu, anakunja mikono yake kisha anainuka. Kwa hiyo hakuna haja ya kuleta taklifu hizi za kuinuka na vifua vya nyayo au magoti au kadha. Inuka na mikono yako sahal. Wayasna'u fiha ma sana'a fil ula, na afanye katika rakaa ya pili yale yale aliyoyafanya katika rakaa ya kwanza. Illa annahu la yaqra'u fiha du'a al-istiftah, isipokuwa kwenye rakaa ya pili ukiambiwa fanya yale uliyoyafanya rakaa ya kwanza. Kwenye rakaa ya kwanza ulisema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati, ndio hivyo? Au ulisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Au ulisema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Au ulisema allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, mpaka mwisho wake. Hebu Abu Fatma tusomee dua za ufunguzi wa swala mbili. Tusomee dua mbili za ufunguzi wa swala. Naam. Hapa haziji mpaka uwe kwenye swala. Simama uashumu kwenye swala. Ah? Tuambie ukweli kama huna unazo. Haya basi tukusamehe. Kwa hiyo anasema illa annahu, isipokuwa kwamba hakika la yaqra'u fiha, hatosoma kwenye rakaa ya pili dua al-istiftahi, ile dua ya ufunguzi wa swala. Wayajaluha aqsara min ar-rak'ati al-ula, na rakaa ya pili ajitahidi aifanye fupi kuliko rakaa ya kwanza. Na hii ndiyo fiqhi ya swala. Utakuta kuna maimamu hawana fiqhi ya swala.
Raka ya kwanza aweza akaifanya nyepesi, raka ya pili akairefusha, ya tatu akarefusha zaidi. Kadri unavyokwenda, raka ya kwanza ni ndefu, raka ya pili yapungua kidogo, raka ya tatu yapungua kidogo, raka ya nne yapungua kidogo. Hii ndiyo fiqh ya swala. Kwa hiyo haitakuwa ni fiqh ya swala mtu raka ya kwanza akasoma watini wa zaituni, raka ya pili akasoma abasa wa tawalla mpaka mwisho. Kwa kuwa abasa kiurefu na watini ipi ndefu zaidi? Abasa ndefu. Anasema rahimahullahu ta'ala, aljulusu litashahudi, kukaa au kitako kwa ajili ya tahiyatu. Faidha faragha min arrak'ati thaniya, anapomaliza kutokamana na rakaa ya pili, amefika mpaka chini, qaada litashahudi, akae kwa ajili ya tashahudi. Tashahud tunasema akae kwa ajili ya tahiyatu, ndio tashahudi. Imeitwa tashahudi kwa kuwa ndani yake kuna kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa huwa wajibun, na tashahudi ni wajib min wajibati as-sala, tashahudi ya kwanza. Wayajlisu muftarishan, na akae kitako cha iftirash, kile ambacho tumekizungumzia, kitako cha al-iftirash. Wayajlisu muftarishan, akae kitako cha iftirash, kama sabaka baina sajadatain, kama ilivyotangulia tukizungumza kitako baina ya sijida mbili. Yani kama anavyokaa mtu baina ya sijida mbili, kile kitako kinaitwa kitako cha al-iftirash. Kwa hiyo akae muftarishan, akae muftarishan kwa maana katika kitako hicho. Lakin la yajuzu al-iqa'u huna, Sheikh anasema na anatoa tanbihi, lakin hapa kwenye tashahudi asije akakaa kile kitako cha iqaa cha kukalia visigino vyake kwenye tahiyatu, usikae kitako kile, kwa sababu kitako kile ni cha pahala pamoja tu, napo ni kitako baina ya sijida mbili. Usikae kitako cha iqaa kukalia visigino vyako viwili katika tashahudi. Lakin la yajuzu al-iqa'u huna, lakini hapa haifai kukaa kitako cha iqaa. Wayadau kaffahu al-yumna, na aweke kiganja chake cha mkono wa kulia, ala fakhdhihi, juu ya paja lake la kulia, wa rukbatihi al-yumna, na juu ya goti lake la kulia. Imma uishilie kuweka karibia na goti au weke usawa wa goti, sawa. Wa nihayata mirfaqihi al-aymani ala fakhdhihi, wa nihayata mirfaqihi al-aymani, na mwisho wa kisukusuku chake cha mkono wa kulia. Kisukusuku hiki hapa, mwisho wake ni hapa. Aeke mwisho wa mirfaqi yake ya kulia ala fakhdhihi, juu ya paja lake. La yub'iduhu anhu, asikiweke mbali na paja. Umeelewa? Hebu Abu nani? Abu Ismail, elekea huku, alafu ukae huo mkao wa tashahudi, alafu haya aliyosema Sheikh hebu yafanye. Sogea hivi kushoto huku nikuone na mimi. Aha. Eka mkono kiganja cha kulia juu ya paja na goti. Aha. Eka mwisho wa kisukusuku chako cha mkono wa kulia juu ya paja. Kisukusuku akijua? Ndio kisukusuku hicho. Kipepsi. Ashiria tashahudi. Tumeelewana vizuri hapo? Mzee Bakari umeona? Mzee Miraji umeona? Haya.
Kinyume na mkono wa kushoto unavyokuwa unasimama kama vile kawaida, isipokuwa unakamata tu kwenye paja au mwishoni mwa paja au juu ya goti, au kana kwamba walishikilia goti, zote mbili zafaa. Haya, rudi. Anasema wa nihayata mirfaqihi al-ayman, na mwisho wa kisukusuku chake cha mkono wa kulia, ala fakhdhihi, kiwe juu ya paja lake lile la kulia, la yubiduhu anhu, asiuweke mbali mkono wake huo na paja lake hilo. Na ukiambiwa ala, juu ya, manake hii sehemu iguse paja, afu unaashiria. Wayabsutu kaffahu al-yusra, wayabsutu kaffahu al-yusra, na akitandaze, akitandike, akilaze, akiweke kiganja cha mkono wake wa kushoto ala fakhdhihi, juu ya paja lake, wa rukbatihi al-yusra, na juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Unaweza ukaweka, na wengine wanasema kama vile unalishikilia lile goti, au kaweka, au kama unalishikilia. Na kuweka ni aula zaidi, ukaliweka tu juu yake. Wala yajuzu, na katika kitako hiko cha tashahudi haijuzu an yajlisa mu'tamidan ala yadihi, kukaa hali ya kuwa ameuegemea mkono wake kwenye tashahudi. Hebu tuoneshe hapo Abu Fatma, kaa tashahudi ndogo alafu uegemee mkono wako, mkono kushoto uweke kule, kama vile mtu ameweka chini ya ardhi, nyuma kidogo. Aha, umeona hivyo? Wala yajuzu an yajlisa mu'tamidan, na wala haifai kukaa hali ya kuwa ameegemea ala yadihi, kauegemea mkono wake, kama alivyokaa Abu Yasir. Na mkao huo masalafi pia kwenye darsa hawautaki, ukisoma zile adabu talabil ilmi hawautaki huo mkao pia. Wa hususan al-yusra, hasa hasa haifai kuweka mkono wa kushoto kwa uegemea. Na hili sio kwenye swala tu, bali mpaka nje ya swala. Ukawa umeegemea mkono wa kushoto hivi, haifai hivyo hata nje ya swala, kwa sababu imekuja hadithi kwamba ni jilsatul maghdubi alaihim, ni kikao au aina ya ukaaji wa watu walioghadhibikiwa. Tunafahamiana vizuri. Ama mkono wa kulia naam, lakini nadra kumwona mtu kaeka mkono wa kulia, yani hasa kile kitako cha kutaka mkono wa kushoto, sababu ni ushetani ushetani tu. Tayib, anasema rahimahullah, tahriku al-isba', kutingisha kidole katika swala, wanadharu ilaiha, na kukitazama, nini hukumu yake? Anasema wayaqbidu asabi'a kaffihi liyumna kullaha, wayaqbidu, na avikunje, asabi'a, vidole, kaffihi liyumna, vya viganja vyake, vya kiganja chake cha kulia, avikunje vyote, kullaha, vyote, manake vyote tutafanya hivi, sio? Wayadhau ibhamahu, na aweke dole lake gumba, hili hapa, hili ibham, ala isba'ihi alwusta, juu ya kidole chake cha katikati hivi. Isba, dole gumba juu ya dole la katikati. Taratan, baadhi ya wakati afanye hivyo akiwa anaashiria tahiyatu, dole gumba juu ya dole la katikati. Wataratan, na baadhi ya wakati, yuhalliqu bihima halqatan, yuhalliqu bihima, kwa viwili hivyo atengeneze mduara.
Yuhalliqu bihima, atengeneze mduara kwa viwili hivyo, halqatan hivi, dole gumba kwa dole la katikati imetengeneza mduara kama vile bangili. Tumeelewana hapo? Yote imekuja katika hadithi. Kwa hiyo vitabaki viwili umevikunja, al-khinsar wal-binsar, alafu al-wusta imeshika al-ibham, sababa imenyoka. Kwa ima hivi dole gumba lilalie dole la katikati na kidole cha shahada umekielekeza, au dole gumba na kidole cha katikati itengeneze mduara, kisha umeweka juu ya paja lako na goti lako, umeashiria au unatikisa kidole chako. Wayushiru biasba'ihi sababati ila alqibla, na aashirie kwa dole chake cha sababa. Sababa kidole hiki kilichonyoka, hiki ndio sababa. Wayushiru, na aashirie, aelekeze, biasba'ihi sababati, kidole chake cha sababa akiashiria wapi? Ila alqibla, usawa wa qibla, akielekeza qibla. Wayarmi bibasarihi ilaiha, na akitupie jicho lake, akitupie jicho lake. Wayarmi bibasarihi, akitupie jicho lake, ilaiha, jicho litazame hicho kidole. Kwa ukiwa mahala hapa kwenye tashahud huangalii mahala kwengine zaidi, unakiangalia kidole chako cha shahada. Wayuharrikuha, na akitikise, yad'u biha, huku akiwa anaomba dua, min awali tashahudi, kuanzia mwanzo wa tahiyatu. Kuna baadhi wakishaka tashahudi hawaanzi kunyoosha kwanza, wanakaa kawaida. Tahiyatu lillahi salawatu tayyibat, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa, ndo wanaanza kuashiria. Hili halina dalili wala halina ushahidi. Tumeelewana vizuri eh? Kuna mtu mwingine haanzi kukiashiria kidole mpaka akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, tena wengine mpaka kusema illa Allah, ndio wanakinyosha. Sheikh anasema wayuharrikuha, akitikise. Kutikisa kidole sio hivi hivi, sio hii sio kutikisa. Huku anakuita al-khafdhu war-raf'u kwenye lugha ya Kiarabu. Ar-raf'u, raf'u hivi, khafdhu hivi, khafdhu khafdhu raf'u khafdhu raf'u khafdhu raf'u. Kutikisa kiko hapa hapa, kinatikisika tu, kiko hapa hapa. Kutokuta mtu mwingine hapa toka jasho, umepata wapi wewe ufanye mambo haya? So, ni kwamba mtu anafanya haya alafu hajakaa darasani, yeye kaona mtu afanye naye anafanya pap pap. Tena baadhi ya wakati siku hizi tutashangaa. Zamani ilikuwa tukifanya hivi ni mtu ambaye labda ana madevu na ana kanzu yake fupi. Siku hizi hata kwamba hawana madevu wala hawana kanzu, tunaona mtu pap tikisa. Kapata wapi? Kama mtu msikitini naye ataka kuiga. Kuna watu wengi wanaigaiga tu. Utaona mtu mwingine naye akiswali ataambia achia mikono. Sisi tumezoea kwamba tunaona haya kwa maibadhi. Maibadhi ni Waarabu wa Omani. Utakuta mtu mweusi kama mkaa ambaye naye ambaye akaachia mikono namna hii. Ah, wewe una Uarabu gani? Una Uomani wewe? Nini? Ah, kaona tu kuna watu wamenyosha naye unyosha. Sio watu wapenda kuigaiga. Kwa tahrik iko hivi. Hii ndio tahrik. Na haya amesema mmoja katika mashekhe ambaye aliswali kwa Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Baada ya kumaliza swala Sheikh Albani akamwambia, kwa nini unafanya hivi? Akamwambia imekuja katika sunna. Akamwambia hapana, sunna sio hivyo, sunna ni uitikise tu hapo kwa hapo. Na tunaona mengi wengine ndio wanafanya hivi, kulia kushoto, magharibi mashariki, atikisa kidole, ambaye magharibi na mashariki. Si badala ya hivi, mimi nishaona wengine wanafanya hivi. Yaani kila mmoja na mambo yake. Wala yushiru bi isba'i yadihi liyusra, Na wala haifai kuashiria kwa kidole cha mkono wake wa kushoto, ukawa ndo unatoa tashahudi hivyo, haifai. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba anaashiria kwa vidole vyake viwili, kama na sahaba mtu mzima, kama sikosei ni Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu. Sisi kwetu tunaona watoto wadogo. Mimi na kibinti changu cha miaka 3, baada ya swala kafanya hivi, huku kaeka na huku kaeka. Sasa Mtume akamwona mtu mzima, akamwambia ahid ahid, ashiria moja, ashiria kwa moja. Ndo akabakisha upande wa kulia. Na hikma yake imekuja hadithi kwamba hiya shadidatun ala shaitan min alhadid, kuashiria katika sala kwa kidole cha shahada ni hilo ni zito kwa shaitan, gumu hilo kwa shaitan, baya zaidi kwa shaitan kuliko angepigwa chuma shetani, kuliko angepigwa chuma. Yani bora apigwe chuma shetani kuliko kumwona mtu anaashiria kwa kidole chake cha shahada kumpwekesha Allah katika ibada. Gumu hilo kwa shetani, zito zaidi kwake yeye. Wayafalu hadha kullahu fi kulli tashahhudin, wayafalu hadha kullahu, na yafanye yote haya fi kulli tashahudin, katika tashahudi zote. Jinsi ya kuweka mkono unakaa vipi juu ya paja, jinsi ya kuashiria washiria vipi, jinsi ya kutikisa watikisaje. Na hili jambo la kutikisa kidole limekuja na khilafu mbele za wanawazuoni, baina ya wanaosema kwamba hadithi haikuthibiti, ni dhaifu, kwa sababu imekuja ni ziada ya mmoja katika wapokezi anaitwa Zaida bin Qudama ambaye amewakhalifu wenzake. Almuhim, lakini kauli yenye nguvu kwamba hadithi imesihi na ile ziada kwa mujibu wa kanuni za ilmu ya hadith kama anavyosema Sheikh Albani rahimahullah ta'ala na wengine katika ulama imesihi, na kwamba atakayeashiria na atakayetikisa wote ni sawa. Japo kuwa wanasema wengine kwamba hadithi zilizokuja juu ya kuashiria ni nyingi zaidi kuliko zilizokuja katika kutikisa. Lakini sisi tuangalie wingi wake, tuangalie kuthubutu kwake, zimethibiti basi.